Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima ameonyesha kutoridhishwa na kasi ya ujenzi wa majengo ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Hivyo ameagiza ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe kufanya uchunguzi juu ya mwenendo wa ujenzi huo na kutoa taarifa ndani ya siku 14. Waziri Dr. Gwajima ameyasema hayo alipokuwa katika ziara yake ya kikazi katika hospitali hiyo.
Sio hii tumeenda ile ndio nyongeza nyongeza ya fujo
Extension.
Ndio.
ya kufika.
Yaani kwa nini hamsemaji ukweli mpaka mtu mwingine ahangaike kupata ukweli? Huwa naanzia hapo. Yaani mimi naona kabisa clearly kwamba kuna watu walikuwa watimizi wajibu wao, lakini kulikuwa hamna action kutoka kwa mtu aliyetakiwa achukue action. Sasa tuhame huko. Tumeshatosha kutuambia kwamba tumecheleweshwa. Jengo la maternity lilikuwa shilingi ngapi ilikuwa ziingie hapa, shilingi ngapi ilikuwa ziingie maternity? Nani anajua?
Hamjui?
Huh? Kama wewe unajua saidia. Ehe.
Jengo la maternity ni ndio.
Maanake ameniambia bilioni 15 na structures zilikuwa ziko mbili. Lipi sasa lilikuwa lichukue shilingi ngapi na lipi lichukue shilingi
Ili hapa lilikuwa linachukua bilioni 7 karibu 6.8 au 7.
hili? Ehe.
Alafu zinazobaki zilikuwa zinajenga maternity, na maternity imeongezeka kwa sababu tumeongeza huduma pale ndani.
Maternity.
Badala ya kuwa maternity peke yake tumeongeza radiology chini ili supplement pia na hii maabara kwa ajili ya kupata full diagnostic unit. Alafu tumeongeza pia umomo katika hilo jengo, tumeongeza pia kwa chini yake laundry na infusion unit itakuwepo. Kwa hiyo hivyo vyote vimecomprise.
Nauliza swali, aliyepanga ujenzi huu ni nani? Mwanzo kabisa. Yaani mimi naanza safari ya kwenda Mwanza, alafu nafika njiani nawaambia hivi, abiria wangu, mnajua sana napitia Kilimanjaro, hapo nishafika Singida. Naanza kwenda Kilimanjaro, napitia Sirari, alafu ndo tufike Mwanza. Huo ndio mkataba. Huwa inakuwaje kwani tunapo plan hizi kazi zetu?
Tunapo plan tunaangalia existing situation ikoje.
Ndio.
Hapa tuliona tuna OPD, tukaona tayari tuna ile maabara, lakini hatuna radiology kwa ajili ya uchunguzi wa mionzi.
Ndio.
Tukasema hili jengo ambalo tunalijenga hapa, badala ya kubaki kuwa maternity peke yake, tu take advantage ya terrain iliyopo ili tupate basement chini ambayo itabeba nini? Itabeba radiology. Hapo hapo tutapata laundry na pia tutapata hizo infusion.
Ngoja kwanza. Sasa mimi nataka hiyo milioni 7, bilioni 7 iliyokuwa itumike hapa, si ndio? Kwenye initial plan. Na hizo bilioni ngapi zingine? 7 au 8.
Imebaki nane kabisa.
Ilikuwa zitumike kule. Ile structure kule imefikia wapi?
Maternity ndo tunaanza.
Sasa hiyo hela iliyokuwepo hapo ambayo inasubiri, maana ni bilioni 15. Ningefikiri kwamba sasa tuliamua kuelekea huko kuextend lile jengo liwe na hivi na gorofa na kila kitu. Mimi sina shida. Lakini hii hela hii kwa sababu ilishapangwa, tumekamilisha OPD. Imeanza kufanya kazi ndani ya miezi hii. That is my logic.
Ni sahihi kabisa mheshimiwa, ndio maana tumeweka nguvu yote hapa, na hata ukienda pale utakuta ndio msingi unaanza kuchimbwa.
Miezi 18, miezi 16. OPD hatujakamilisha na bilioni 15 tulipewa, na kule maternity hatujaanza bado tunaleta rasi.
Hatujapewa.
Mimi huwa nachoka kwa sababu nyinyi ndio mko huku, mimi siko huku. Huwa napata tu maswali na kukabidhini hili swali la mkuu wa mkoa. Kule rasi wa Pwani naye nilikwenda kwenye mradi hivi hivi, ikawa swali jibu, nikasema mimi siko huko site, niko mbali, nifanyieni uchunguzi mujibu haya maswali ambayo mimi nimeshindwa kupata majibu yanayoeleweka hapa. Kwa nini tulichelewa mradi toka tulipopewa? Nani alikuwa anafanya nini hafanyi mpaka tukafika hapo miezi 16 badala ya miezi 8, lakini tukawa na bilioni 15. Hapa naambiwa iko asilimia ngapi hili? Maana hela zipo, si ndio?
Hapana, bilioni 4 tu imeletwa.
Zilizoletwa letwa bilioni 4.8.
Ni sawa 4.9 bilioni ndio zimeletwa kati ya bilioni 15. Ina maana kule hazina kama kwenye vifungu walishaingiza, it is about to raise a certificate, si ndio na kupewa hela zingine ili tukamilishe hapa. Wakati kule tuna hold on, tulikuwa tunapanua lile jengo kama ulivyosema wewe. So my interest ni kwamba ndani ya hii miezi 16 tulitakiwa basi hili tuwe tumesha raise certificate zake, limeshakamilika, tunatoa huduma za OPD, si ndivyo tunavyoenda? Tatizo lilikuwa certificate hatukupeleka.
Kimsingi tuliandika hizo vitu vinavyohitajika ili kumalizia, na tayari Moi alikwishaandika kwa ajili ya kuomba hizo fedha zinazohitajika.
Sasa kwa sababu mlichelewa miezi 8 ya mwanzo, mlikuwa mnavutana tu na kamati, inawezekana kabisa kuna uchelewevu wa kuomba hizo certificate ili ziende kule, si ndio?
Kama tulivyochelewa kule mwanzo. Ndio maana nasema hivi, maswali haya ni mengi, mimi muda ni mchache, miradi ni mingi, naelekea zangu Rukwa, naelekea zangu Katavi na kwingine. Nifanyieni hii kazi. Niambieni hiyo wenyewe niwape siku ngapi?
Tutaifanya wiki moja.
Wiki moja. Tuwe tumeshapata majibu, mkizidi wiki mbili.
Wiki moja. Yeah.
Nini kilitokea hapa mpaka tunachelewesha huu mradi? Mradi unaweza kuwa mzuri kwa nje, lakini ndio uanze kutoa huduma mapema.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.